Kitabu cha Wakolosai hapo hapo, wakapate utajiri wote wa kufahamu, kwa hakika wapate kujua kabisa siri ya Mungu, yaani Kristo, ambaye ndani yake yeye hazina zote za hekima na maarifa zimesitirika. Maanake mtu ambaye hajaokoka kuna vitu hawezi kwenye maisha kuvielewa na kuvifikia hata iweje, kwa sababu hana Kristo. Kumbuka huyu Kristo anaitwa ni siri iliyofichwa, lakini sasa imefunuliwa. Kwa ukitaka uwe na hekima zaidi ya shetani, hekima zaidi ya dunia, lazima uwe na Kristo. Ndio maana leo hii unaona kuna maprofesa wanaweza wakakufundisha mambo ya psychology, lakini wao ndoa zimewashinda. Wakakufundisha mambo ya uchumi, lakini wao uchumi umewashinda. Wakakufundisha mambo ya familia, lakini wao familia zimeshinda. Kwa sababu gani? Wana hekima ya dunia. Hii hekima ya dunia unaipata darasani, utaenda kusoma. Kusoma ni vizuri, hata mimi nimesoma, ni vizuri, lakini hiyo ni hekima ya dunia ambayo ina kikomo, ina limitations. Ukitaka uishi kwenye hekima ambayo haina limitation, lazima uwe na Kristo, kwa sababu Kristo ndio siri. Hizi hekima zingine zote shetani anazijua, anajua hata ukianzia hapa atakukamatia hapa. Yaani shetani ana michoro yote kwa sababu ameishi kabla yako wewe. Ukipita hii njia anajua atakukamatia hapa. Ila ukiwa na hekima ambayo inaitwa Kristo, hawezi kukukamata kwa sababu hii hekima ni siri hata kwa shetani, ni siri. Unapoanza kuishi kutokana na neno la Kristo, wewe unakuwa ni siri kwa shetani, ni siri kwa mifumo ya dunia hii. Unapita mahali ambapo mifumo inashindwa kukuzuia. Kwa sababu gani? Una hekima ambayo iko juu ya hekima zote.